Wapo nafikiri kajitolea kuja kukosha gari yake katika ofisi hapa. Nashukuru sana. Tupo na haya, umeona tuna mafundi wetu ambao wanatengeza hapo, na mafundi tofauti tofauti.
Mzingua.
Hapa tatengeza jenereta ili hapa. Kwa hiyo fundi sio gereji peke yake, na vitu vingi ambavyo tunatengeza. Fanya kazi, acha mbwembwe. Fundi wetu Puri hapo. Timu ya walevi hapa ambayo ndio inajiandaa sasa hivi kwa ajili ya safari yetu ya mechi. Hii ndio timu yetu ya walevi safari. Yes, hii ndio timu yetu hapa. Umefikiri umeona hao kuna wachezaji hawapo.
Sija nenda kwao mama kwake hapo.
Hii ndio timu yetu ya walevi hiyo hapo inajiandaa kwa ajili ya safari. Haya, kwa hiyo hii ndio timu yetu. Haya, kama unavyojua walevi wanakosa nidhamu na heshima. Kwa hiyo tuko nao live. Haya, tuko live hapa. Haya, twende, twende. Haya, walevi wanasukuma gari. Weka moja. Gari imewaka. Mama, nitakupiga kitu wewe. Gari imewaka hiyo hapo. Mama. My engineer. Gari imewaka hiyo. PSP Online TV niko live hapa na gari. Oya, washa taa hiyo. Wewe washa taa. Yes. Hiyo ndio timu yetu ya walevi. Sile boy captain wao hapo. Sile kama Sile captain anajiandaa na safari hiyo. Haya, timu ya walevi inaondoka hapo. Hii ndio timu ya walevi inaondoka online.
K aka Zakayo aka Chege. Tupo hapa sisi ndio walevi. Tunapiga piga mpira na watu ambao hawalewi, hawafanyi kitu kigani chochote.
Nakuja kufurahi tu, ila jina tu ndo nakuta timu ya Levi na kawaida, kwa sababu ni jina, lakini sote ni wagereji, kwa sababu ile tumekuja kufurahi na tupo kwenye viwanja vya Kisakasaka hapa, na leo hapa tunashukuru tumekutana na sie hawa timu pinzani, tutawafunga hawa.
Asante sana PSP Online iko live.
Sasa ingia ndani.
Ure. Nipo kwa sababu yako wetu.
Kwanza fainali zenyewe zile za kafu ndo mnajua nyewe Wazanzibari
Leo si mgeni nakukubali.
Ndio Shilonda.
walipokuwa majitokeza.
Leo sisi ndio mabingwa.
Samira amefungwa.
Tufungwe na sifungwe, sisi ndio tunapanga matokeo. Yaani hamna mtoto anapanga matokeo zaidi ya Yanga. Tukifungwa mbili kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tuna promise mshikaji ile atarekebisha. Tutakuwa nne.